Kuelekea michezo mbalimbali ambayo Simba inayo mikononi, ikiwemo Klabu Bingwa Afrika, ikiwemo Ligi Kuu hapa nyumbani Tanzania Bara na michezo mingine mbalimbali ambayo inawakabili Simba. Kocha huyo ameagiza ama ametaka kuweza kuongeza mchezaji mmoja ambaye ataingia katika kikosi hicho, ambako kocha wa Simba Patrick Aussems raia wa Ubelgiji amefunguka kuwa kama akiamua kumsajili mchezaji mmoja kwa sasa ndani ya kikosi hicho, anamfikiria zaidi striker Mnamibia Saden Ikobi, kwani ni mchezaji ambaye ana vitu tofauti na wachezaji alionao ndani ya kikosi hicho. Kwa sasa Simba ina wachezaji wanne ambao wanafanya majaribio ndani ya kikosi hicho kwa ajili ya kupewa mkataba. Wachezaji hao ni beki Lamine Moro, lakini mwingine ni kiungo Jean Bita Iguera raia wa Ivory Coast, pamoja na washambuliaji Hunega Kisimbu na Ithobi. Kocha huyu amesema kuwa anaendelea kuangalia wachezaji wote katika mazoezi mbalimbali, lakini anafikiria zaidi Mnamibia kwani uwezo wake utaongeza kitu kwenye kikosi chake. Wote ninaendelea kuangalia katika mazoezi kwenye mazoezi yetu, lakini namfikiria zaidi Mnamibia ambaye yeye ameonyesha uwezo mkubwa baada ya kumweza kumpa katika nafasi katika kikosi changu wakati akicheza mchezo wa SportPesa ambako niliweza kumpa nafasi ya kuanza, lakini alifanya kitu kizuri. Ila nadhani kama tukiamua kumchukua mmoja, basi striker Mnamibia anafaa, kwani ana kitu ambacho anaweza kukiongeza ndani ya timu yetu, na tukimwongeza makali yake kwenye eneo letu la ushambuliaji nadhani tutapata kitu cha tofauti. Haya ni maneno ya kocha wa Simba Patrick Aussems Mbelgiji huyu wakati akizungumza moja kwa moja yale ambayo anafikiria kuhusiana na wachezaji ambao wamekuja kufanya majaribio kunako kikosi cha Simba Sports Club, na wakati huu ambako anaelekea katika michezo ya kimataifa ambako Jumamosi watacheza na Al Ahly ya Misri na mengine mengi tutaendelea kuyashuhudia na mapungufu kadhaa ambayo yameendelea kuyaziba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba michezo hiyo anaendelea kuishinda na kuweza kuwa imara zaidi. Mimi naitwa Kevin Novat kutokea Raylisha Online TV. Hakikisha subscribe ama bonyeza maandishi mekundu ambayo ni kwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele pembeni yake, ibonyeze. Baada ya hapo utakuwa unapata moja kwa moja notification tu ama ujumbe mfupi wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuwa zinawekwa moja kwa moja kupitia chaneli yetu pendwa kabisa ya Raylisha Online TV. Soon as possible, mabadiliko kadhaa yatakuja moja kwa moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unazipata taarifa zetu kwa wema na uzuri zaidi. Hakikisha unaendelea kuwa nasi kwa ajili ya kuyaona mabadiliko haya na mengine mengi. Asante na nikutakie wakati mwema.